Zamaradi. Zamaradi. Ehe, vipi alikuletea hela yangu?
Nani?
Nani? Ina maana umjui au?
Nisikize nikwambie. Saa hizi nina kazi zangu. Nikimaliza kazi zangu baadaye nitakupeleka.
Yaani hapa usiniambie chochote. Hizo porojo zenu mimi nishazichoka. Mimi nachotaka hapa hela yangu.
Unajua nini? Hapa nipo mwenyewe nimechanganyikiwa vibaya. Yaani huyo mtu mpaka sasa hivi sijamtia machoni. Na hiyo hela hajaleta. Na hata sijui nafanyeje. Ile ni hela ujue.
Sirudii tena mama.
Yaani kama unaahidi utabadilika na ubadilike kweli.
Kiukweli mimi naahidi nitabadilika. Nataka nikufanyie surprise ambayo hautotegemea.
Surprise gani tena hiyo?
Unajua haya maisha ya kiuni haya, mimi mwenyewe nishachoka, maisha ya kisela nishachoka. Niambie kitu. Mimi nataka nikuoe ujue.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa, nitafurahi.
Oya. Mimi nataka nikuoe. Unajua vitu tunavyovifanya hivi hata Mungu mwenyewe afanyaje? Mungu hapendi, unajua zile. Si binadamu, sometimes tusifanye vitu kwa kujiamulia wenyewe, hamna. Unaona bwana, mimi nataka nikuoe jimadi tu na uhuru zaidi. Unajua sometimes ile nakosa uhuru kwa sababu sijakuoa.
Basi sawa, hamna shida mwanangu.
Kama nimekumisi ujue.
Kweli.
Safari nitaendelea kupambana mpaka dunia ijue jina la Polojo.
Kwa hiyo
Polojo, Polojo, ndiyo maisha yangu, ndiyo simulizi yangu. Polojo, Polojo, kila hatua ni kutafuta kesho iliyo bora. Polojo.
Vipi? Hauna maisha ujala, njaa nauma. Ah, sasa ongea vizuri. Bubu wewe. Huwezi kuongea vizuri? Eh? Eti. Mbona kaa kimya tena? Kwa hiyo nataka ukale au? Sasa huyu mtoto hana familia, inakuwaje mpaka anapita mtaani naomba omba?
Oya Mabonye, mbona sikuelewi? Naona kimya kinazidi ndugu yangu. Au ndo unaanza kuniletea mabonye mimi?
Nilijua tu, nimwambia mimi dogo ji. Huku blaza Polojo nikienda nataka hela yake.
Unaona unaanza kuniektia sasa, si ndio? Sasa habari za dogo ji hapa zinakuja vipi? Ikiwa mzigo mimi nimekugia wewe. Mimi dogo ji namjua. Nisikize Mabonye. Mimi hapa nahitaji hela yangu. Sitaki maneno. Afu maneno mimi sipokei, mimi napokea pesa. Sawa? Mimi ile nimekugea hela. Afu mpaka dakika hii unaona unazungusha zungusha tu.
Ya blaza nikwambie. Mimi kweli ulivyonipa ile simu nikamtafuta dogo ji. Nikamwambiaje dogo ji, nenda kauze umtambo, alafu dakika za mwisho hela ile utaniletea. Sasa dakika za mwisho nimekutana naye ananiambia ile tambo lenyewe matatizo matupu. Simu yenyewe sijui kamuuzia nani, mwisho wake nakuja kwa matatizo.
Kwa mbona kama unachamba vile? Kwa mimi nikuelewe vipi? Kwa simu mshauza, alafu mshagawana hela kwangu mimi mnaleta tarabu.
Kwa hiyo wazazi wako wote wamefariki yani. Huyu amefariki na hii amefariki. Kwa hiyo peke yako tu. Upo na wadogo wadogo. Kwa wanakutegemea wewe. Kama nichukue nikaishi naye ila nyumbani da mazingira hayaruhusu. Ah, poa.
Polojo, Polojo, ndiyo maisha yangu, ndiyo simulizi.
Kumbe Kapojo simu umeuza wewe, si ndio?
Kwani hiyo simu umeuziwa wewe au?
Shida sio kuuziwa mimi, lakini hiyo simu imeniletea matatizo. Hiyo simu kamuuzia huyo mpangaji wenu. Na huyo Jia alikuja hapa siku hiyo, wakafumaniana hapo na akakunjwa, na mimi ndo niliyemsaidia. Dakika za mwisho ndugu yenu kanikimbia. Kwa hiyo kesi imebakia kwangu. Huyo mpangaji ananidai mimi hela yake.
Na mimi nilijua tu, mimi nilimwambia simu hii brother Polojo mwenyewe lazima aje kunifungia. Yaani kama nilijua tu. Na hatimaye anakuja kufungia.
Sio ulijua wewe ndio unaita michezo. Sasa wewe mimi nimekugea simu uuze na wewe unaenda kumgea mtu mwingine, alafu mwisho wa siku anakuja kuuza hapa hapa mtaani. Ila hapa akijaribika kitu. Swala la kuuziwa yeye mimi halinihusu. Sawa? Mimi lengo langu nimpate mjinga na mjinga kashapatikana. Sawa? Hapo kinachohitajika pesa tu. Swala la kurudishiwa pesa hilo kitu sahau. Yaani kitu kilichoenda kwa mganga akirudi.
Dadangu bora nilivyokuona hapa nyewe. Yaani dadangu mimi na uzuri wako, jinsi ulivyo, ila kuna kitu kimoja dadangu umekosa. Na kitu nyewe ninacho mimi.
Kitu gani?
Ni dadangu mimi na simu. Ninayo hapa simu yenyewe kabisa, kamera inchi 6. Si unajua tena dada sasa hivi kidogo mtandaoni lazima muingie ingie. Sasa bila simu dadangu utatoboa kweli? Yaani kwa muonekano wako na ile mbara ile. Yaani vile vile maana yake hapo kuna yaani ukicheki tu, wewe cheki kwanza limbala yenyewe, cheki kwanza dadangu, usiongee sana, cheki mazingira hiyo.
Mkono kwa shilingi ngapi?
Dadangu, ni hapo kwenye bei hapo mimi sichezi mbali wala nini, wewe ni 150,000 tu.
Kwa 150,000 bado nyingi.
Umekuwa sasa hivi?
Hapana blaza.
Shemeji yangu kanipa malalamiko. Unaingia nyumbani dakika 0, unaondoka dakika hiyo hiyo. Hivi maisha gani umejichagulia wewe? Haya, unakula wapi?
Nakula hapa hapa nyumbani. Ila saa nyingine nikipata hela naenda kununua rodi vitu vya kula.
Hayo sio maisha mdogo wangu. Hayo maisha ya chokolaa. Na usione wale machokolaa wanaishi maisha yale ukajua wanayapenda wanayapitia. Alafu wewe unajikuta kama una ndugu, unajikuta mkiwa, si ndio? Alafu dada yako ushawahi kumuona siku mbili?
Simu nzuri kweli, lakini hela hiyo sina. Alafu mwenyewe mambo mengi tu yananikosa. Yaani ulivyotokea hapa, yaani kama Mungu tu.
Kwa dadangu una shilingi ngapi?
Na 80,000.
Basi fanya hivi kitu kimoja. Wewe nigee laki.
Laki bado nyingi. Yaani sina kiufupi, na ndio maana nimekuomba hela hiyo.
Basi katika 80,000 ongeza 10 juu hapo, hiyo kwa 90.
Yaani sina, yaani ndio hiyo hiyo.
Basi sawa dadangu, wewe nigee hiyo simu. Nafuta itamtafuta mazingira ikiwa fresh nini? Uhakika.
Mimi dada.
Eh?
Jamani mimi dada. Napenda kwa ananiambia mimi nirudi hapa niingie ndani. Unajua mtu hayupo ndani. Au tuseme hayupo.
Ujue nyinyi mnanichanganya ujue. Yaani hivyo mnavyoishi inaonekana kabisa mimi ile na washindwa nisiwawezi kabisa ni kuwalea. Ipo siku nitakuja kubadilika hapa wadogo zangu. Mtaniona kaka yenu mimi sio. Unajua mimi nawapenda kishenzi, sema maisha yenu mnajichagulia hayo. Siku moja na kuonesha akili yangu nyingine ipo vipi sasa. Wewe unataka kila siku useme useme, siku nyingine pia tuseme sasa.
Ila kaka, ndio na mimi nilikuwa naomba hela kidogo.
Hayo maisha yanaishi wewe, ushajichagulia wewe mwenyewe.
Bwana, mimi kumwomba hela ni nikanunua kitu na nyima. Kuja kujitafutia huko. Hakuja anaanza kunisema sema.
Mitaani hakuna rahisi, kila mmoja anapambana. Jasho na machozi ndiyo yamenilea, nikianguka nainuka, siwezi kukata tamaa mpaka ndoto zangu ziwe kweli. Leo ni giza, kesho ni mwanga. Mungu anajua mwisho wa safari. Nitaendelea.
Karibu. Karibuni. Salama kwema.
Kwema, samani eh.
Bila samani.
Nilikuwa namuulizia Ji, nimemkuta.
Ji. Wengi leo hali na shiko nyingi dwati ho.
Eh?
Wengi leo hali na shiko nyingi dwati ho. Ahosho hagalero no ligolo.
Ndo nini sasa mimi sikuelewi.
Yaani amesafiri katoka. Kasafiri. Harudi leo wala kesho.
Hayo tuliyataka wewe. Kwa sababu mimi yule mtu wangu siku nilikuwa nishamkamata. Angenipa hela yangu pale pale, ila umesema yule mtu unamjua vizuri. Kwa hiyo mimi hapa sitaki kusikia lolote. Ninachokitaka mimi hapa pesa yangu. Kuondoka kwake mimi hata kunihusu.
Kwani kuna nini?
Nisikilize dadangu nikwambie. Ji alimuuzia simu yo mdada. Na hiyo simu ni mbovu. Kwa hiyo akakutana naye pale nyumbani. Akawa anamdai hela yake. Na mimi ndo nikamwekea zamana. Sasa leo hii nakuja hapo ananiambia Ji ameondoka. Sasa hata sielewi nafanyeje.
Ndio hivyo, kashasafiri. Mtamuona wapi? Narudi leo wala kesho.
Safari inaendelea.
Polojo. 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 Polojo.
Fanza, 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 fanza.
Polojo.
Angalia hapo.
Polojo.
Yaani
Polojo.
Sasa mnajisahau.
Polojo.
Hakuna angalia kioo eh.
Polojo. Polojo.
Fanza, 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 fanza.
Polojo. Polojo.